Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya ofisi ya IEBC hapa Garissa, wagombea wakijumuika na wafuasi kusherehekea kupata kibali kutoka IEBC. Meja Dekow Maalim, Ibrahim Malo, Faisal Amin na Abdikarim Osman wakiwa wa kwanza kupata fursa.
We want to assure our people that we are going to the election on the 5th with a clear victory. There are those who are claiming that wataiba kura, we dare them, hata wafanye wao the return of sir. Hiyo kura yetu hawezi iba.
Abdi Karim ambaye amewahi hudumu mbunge wa Fafi kipindi cha mwaka 2007 hadi 2022 alisema ipo haja ya kuleta mbinu mpya ya uongozi katika eneo la Garissa Township.
Ile kitu ya kwanza ni kuhakikisha Wakenya ambao watu wa Garissa bila kuangalia kabila watapata bursary, na wale wako mbele yetu wanalipanga secondary school peke yake. Mimi nitawahakikishia watu wa Garissa tutalipa bursary ya college, university na high school, na tuko na pesa ya kutosha kulipa hiyo.
Hapo kesho Nasir Jofle ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho uchaguzi uliopita atakabidhiwa cheti hicho. Kwa upande wao IEBC wanasema kila kitu kitayari kwa upande wao. Kiti hicho kiliachwa wazi na Aden Duale baada ya kuteuliwa waziri wa ulinzi wa nchi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.